Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA Media 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema na hujambo na karibu tuweze kuangazia taarifa zetu awamu hii. Naam. Mkutano ambao umeratibiwa kufanyika siku ya Jumapili ikiwa ni wikendi hii, mkutano ambao utaandaliwa na muungano wa Azimio la Umoja, ni mkutano ambao utakuwa unajadili masuala mbalimbali yakiwemo mbinu ambazo zinaweza kutumiwa ama kutumika kuweza kupunguza ule udanganyifu katika kura ama kwenye uchaguzi ambao huwa zinashuhudiwa humu nchini. Kulingana na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka ambaye ni mojawapo ya vigogo wakubwa katika muungano wa Azimio la Umoja, amesema kwamba muungano ama mkutano ule ambao unatarajiwa kufanyika siku ya Jumapili hautakuwa tu mkutano wa kuzungumzia masuala ya maandamano, bali pia mkutano huo utaweza kujadili suala la ni mbinu zipi ambazo wataweza kutumia kuweza kuhakikisha kwamba wanapunguza udanganyifu katika uchaguzi ama chaguzi zinapofanyika hapa nchini Kenya. Ni mkutano ambao utaongozwa na kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga ikiwa ni tarehe 5, na mkutano ambao utafanyika kule Kibra jijini Nairobi. Vilevile muungano wa Azimio la Umoja unatarajiwa kuweza kufanya mikutano kama hiyo katika maeneo mbalimbali ambapo wataweza kuzuru maeneo ya Isiolo, maeneo ya Kakamega, Nakuru na maeneo mengine, na vilevile bila kusahau eneo la Kisii ambapo watakuwa wanazuru kule wakifanya mikutano yao kama muungano wa Azimio la Umoja. Ikumbuke kwamba tume ile ya NCIC iliweza kupinga vikali mambo ambayo yaliweza kupangwa na muungano wa Azimio la Umoja, wakisema kwamba Azimio wanafaa kubali matokeo na waachane na mambo ya maandamano. Wengi wa viongozi na haswa upande wa serikali wamepinga vikali maandamano ya Azimio la Umoja. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii kwamba muungano wa Azimio la Umoja unapanga kufanya mikutano mingi sana katika maeneo mbalimbali ambapo wanatarajiwa kuzuru maeneo ya Kakamega, Nakuru na vile vile Kisii ambapo wako na wafuasi wengi maeneo hayo. Wacha niweze kupata maoni yako pale chini, na vile vile kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe.